Karibu katika kipindi cha neno. Na kama kando yako hauna mtu, tunapoendelea na neno tutahitaji mtu hapo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa sana. Hizi viti zinafaa zijae na watu wakae nje wasikize neno. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Sababu wakati mwingine nilisema jina la Mountain litaheshimika, litafanyika jina la kipekee. Bwana apewe sifa sana. Hii nafasi itatosha watu ambao Bwana ataenda kuwaleta mahali hapa. Haleluya. Wasikize ujumbe mkuu ambao Bwana ameandaa watumishi wake ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza kifungu cha 17 mstari wa 40 mpaka 51. Wakati wa testimony nimesikia gari ilikatika brake. Sijui nani ashaitendekewa na kitu aina hiyo. Nimekumbuka wakati mmoja tulikuwa tumeenda huduma mahali na tukaomba mchungaji wetu motorbike. Kwa wenye wanajua kanisa yetu ya nyumbani, tulienda like 2 kilometers ukishuka kama unaenda na Kidhiani, na motorbike katika break, na tulikuwa tunaenda pale kunaitwa Kalala. Kalala iko ukipita Kavisoni, after Kavisoni Secondary. Na hiyo motorbike tumebeba watu wanne, mimi dereva na wasichana wawili, na haina break. Sema kuteseka, miguu ndio ilikuwa break. Nikakumbuka katika huduma lazima upitie. Bwana apewe sifa. Na usipopitia hautakuwa na ushuhuda. Usipopitia huwezi kuwa na ushuhuda, na ushuhuda ndio utakao kufanya umtumikie Mungu. Bwana apewe sifa. Usipokuwa na ushuhuda utazoea Mungu na uachane naye. Lakini ushuhuda ukiwemo, yaani ukipitia magumu ni lazima umtafute. Bwana apewe sifa sana. Verse 40. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichangulia mawe laini matano katika kijito cha maji. Na nitaanza tena. Samueli wa kwanza kifungu cha 17 mstari wa 40 mpaka 51. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichangulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake na kobeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsongelea Daudi na kumkaribia. Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, mimi ni mbwa, hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na vumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyewatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. 47. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji chake usoni. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifundifundi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Bwana Yesu, ni asante kwa neno lako ambalo tumelisoma mchana wa leo. Yesu, sina nguvu, sina uwezo. Naomba Roho wako Mtakatifu Jehova Nisi mchana wa leo ashuke mahali hapa, anitumie kama chombo nilete ujumbe huu Mfalme, kwa kuwa siku ya leo unaohitaji ya maisha, siku ya leo unao sababu ya kutuunganisha Mfalme. Nena nasi, zungumza nasi, nyamazisha kila nguvu zote za giza, kila sauti zote Bwana zinazoenda kinyume na sauti yako nazinyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Oh, nitaanza kuwaelezea kidogo na nitaanza kwa maswali. Tunamjua vizuri Daudi. Daudi ni mtumishi wa Mungu aliyeteuliwa wakati wa Sauli, kwa sababu Sauli alikuwa amekataliwa na Mungu. Ninauliza swali, Sauli alikuwa amechaguliwa na Mungu? Nataka majibu. Saul alikuwa amechaguliwa na Mungu? Oh, Sauli alichaguliwa na Mungu. After kuchaguliwa na Mungu, lakini ilikuwa kipendeleo ya wana wa Israeli. Walihitaji wawe kama nchi zingine. So Samueli akawachagulia mfalme ambaye ni Sauli. Na Biblia inasema hakukuonekana mwingine kama Sauli zile enzi, kwa urefu wake, kimo chake. After there ilifika wakati Kwa sababu mfalme enzi zile alikuwa anaongoza nchi katika vita, na wakaenda vitani. Wakati walipokuwa kwa vita, ama before waende vitani, lazima wafanyie Mungu sacrifice ama wampe Mungu sadaka. Na Samueli ambaye ndiye alikuwa priest akakawia sana. Sauli akaona afanye ile jukumu ambalo alikuwa lake. Hapo ndipo Sauli alikataliwa na Mungu. After kukataliwa na Mungu, Mungu akamtuma tena Samueli aende amchagulie mfalme kutoka kwa nyumba ya Jesse, ambapo last born Daudi ndiye alichaguliwa kama mfalme. Na wakati kama huu tunarejelea, nimekuletea ujumbe niseme ya kwamba nikwambie ya kwamba you are the chosen one. Bwana apewe sifa. Wewe ndiye ambaye Mungu amekuteua. Haleluya. Kama alivyomteua Daudi enzi zile, kama akiwa last born. Eliabu the first born alikuwa ashatangulia vitani akiwa na Shama na Eli, huyo watatu, huyo wa pili, walikuwa vitani, na Daudi akatumwa na baba yake akaangalie ndugu zake wanaendeleaje vitani, ambapo katika hicho kifungu cha 17 inatangulia hapo kuelezea vizuri ya kwamba Goliath ndiye alikuwa ameteuliwa kupigana na wana wa Israeli, na akasema ya kwamba nitoleeni mtu mmoja ambaye nitapigana naye, nikimshinda mtakuwa watumwa wetu, mkitushinda tutakuwa watumwa wenu. Ndipo wakati ule Daudi alipofika aliona ile dharau ambayo Goliathi alikuwa nalo, kujigamba aliyokuwa nako, na akaulizia waliokuwa karibu, atakayemuua Goliathi atafanyiwa nini? Nakumbuka vizuri kana kwamba Daudi ametoka msituni, he was a shepherd. Bwana apewe sifa. Na sasa ameingia katika vita, anauliza atakayemuua Goliathi. Hapo ndipo ninaelewa ya kwamba Daudi alijielewa. Bwana apewe sifa. Daudi alijielewa ni nini amebeba. Bwana na asifiwe sana. Tunapojielewa vita tutaiweza. Haleluya. Kwa sababu already we are the chosen one. Haleluya. Katika ukoo, katika mountain, sisi ni wateule. Haleluya. Mungu ashatuteua, na tukielewa sisi ni wateule, tunao yafaa tujikakamue katika vita. Daudi akaambiwa ata mfalme atamtajirisha na ampe msichana wake amuoe. Na hapo Biblia inasema Eliabu aliposikia hayo alimtukana Daudi sana. Akamuuliza, umeacha kondoo na nani? Ujaribu kuimagine, hebu imagine hii picha ukiwa ushago na utoke huko ukuje Nairobi au kuzurura sasa. Hapo upatane na Eliabu, hiyo ni example. Upatane na Eliabu anakuuliza umeacha kondoo na nani ukuje Nairobi? Bwana apewe sifa. Ni kitu kama hiyo. Sasa Daudi akajiuliza, mimi nimefanya nini? Lakini akaenda kwa mwingine akamuuliza ile swali, akajibiwa vile vile. Na alipojibiwa wakamtuma kwa Sauli. Wakati huo Sauli akiwa mfalme. Alipofika hata Sauli mwenyewe akamuuliza, utawezana na Goliath? Amekuwa mtu wa vita kutoka ujanani, sasa ni mzee.
Awe bado ni kijana. Akamwambia yeye, nitaweza. Akavalishwa mavazi ya vita. Biblia inasema alijaribu kidogo ajisikie, lakini akamwambia mfalme, hii siwezi. Akayafua, akachukua, akajichagulia mawe tano, mama tano kwa mbio lake, na akasema niko tayari kwa vita. Bwana apewe sifa. Ni mara ngapi umeona kana kwamba hauwezi? Ni mara ngapi umeona vita imechacha ni kama inakushinda? Bwana amenituma na ujumbe nikuambia kwamba wewe ni mteule. Haleluya. Kwa wakati kama huu amekuteua wewe, ndiposa ukuwe kama Daudi wa enzi zile alivyomteua Daudi amalizane na Goliathi. Goliathi ambaye alikuwa tishio kwa wana wa Israeli. Goliathi ambaye alifanya wana wa Israeli wadharauliwe. Bwana akamteua Daudi kutoka msituni. Ajaribu kufikiria kwamba bado ananuka manua. Haleluya. Bado ananuka manua. Ameenda katika vita akinuka vile, kwa sababu alijua anachobeba. Haleluya. Alijua anabeba nini, alijua yeye ni mteule ili amalizane na Goliathi. Siku kama ya leo ni sisi Daudi. Goliathi ni mambo ambayo tunapitia. Goliathi ni vita ambazo tunapigwa. Bwana amekuteua na anahitaji hizo vita usiweze. Bwana anahitaji akutumie wewe ndipo uweze zile vita. Haleluya. Ndipo zile vita, ndipo hayo mambo yakuwe chini yako. Tunaona kwamba Goliathi alimwambia, alisema chagueni mmoja ambaye atapigana na mimi na akiniweza tutakuwa watumwa wenu, na nikimuua mtakuwa watumwa wetu. Mambo mingi ambayo imetufanya watumwa, ni mambo mingi imetufanya watumwa, watumwa wa dhambi. Lakini Bwana anahitaji ujue ya kwamba hayo yote anahitaji au mambo yakuwe chini yako. Haleluya. Mambo yote yanayokutatiza anahitaji ya kunyenyekee. Haikujulikana kama Daudi anaweza malizana na Mfilisti. Ilionekana tu huyu ni kijana amepayuka, huyu ni kijana tu hawezi vita. Lakini Biblia inasema ya kwamba alichukua mawe, Goliathi akiwa na silaha za vita. Naelewa kwamba silaha zote za vita haziwezi mteule wa Mungu. Silaha zote za vita haziwezani na mteule wa Mungu. Kama wakati huyu Daudi ameenda na mawe tano na kombeo, naye Goliathi amebebewa ngao yake na kuna silaha zote za vita, amejikinga. Lakini bado akiwa amejikinga vile, Daudi alimuweza. Daudi alimalizana naye na Wafilisti wakawa watumwa wa Israeli. Bwana apewe sifa. Leo hii unahitaji uelewe ya kwamba Mungu amekuteua wewe, hata Mfilisti akuwe aina gani, akuwe wa kiwango gani, Bwana amekuteua wewe ndiposa umalizane na yule Mfilisti, ndiposa upigane na yule Mfilisti. Unahitaji ujichunguza, ujisikize. Haleluya. Usikie kilicho ndani yako, ni nini umebeba. Hicho ndicho ambacho kitakuwezesha katika vita, sio ati mavazi makuu. Ninaposema mavazi, naweza kumaanisha si eti uone umeinuliwa kiroho kiwango ya juu.
Kile kiwango ulicho Bwana ndicho anakutumia. Kile kiwango ulicho Bwana ndicho anakutumia, ndiposa akaibishe Mfilisti. Nani ananipata? Kile kiwango ambacho uko Mungu ndicho anahitaji kukutumia nacho, ndiposa Mfilisti ama shida zinazokufuata ama mambo yanayokufuata wewe, ukoo wenu, hata taifa, uweze kuzitatua. Bwana apewe sifa sana. Mambo ambayo imekuwa kizuizi. Goliathi alikuwa kizuizi kwa wana wa Israeli. Mambo ambayo yamekuwa kizuizi kwa maisha yako, Bwana ni wewe tu amekuteua, ndiposa umalizane nayo. Na unahitaji uelewe ya kwamba leo hii ni wewe Bwana amekuteua. Haijalishi unaoishi na wao, haijalishi ni nini, haijalishi uko kiwango gani, Bwana anahitaji kutumia katika kile kiwango ndiposa umalizane na Mfilisti ambaye amekuwa akifuata maisha yako, ambaye amekuwa akifuata ukoo wenu, ambaye amekuwa akifuata mambo yote inayohusiana na Mungu. Bwana na apewe sifa. Bwana ni wewe amekuteua wakati kama huu, ndiposa umalizane na Mfilisti. Mfilisti ambaye alitesa wana wa Israeli, Mfilisti ambaye ilionekana ya kwamba wana wa Israeli hata wana maana. Biblia inasema ya kwamba aliuliza Daudi, am I a dog? Bwana apewe sifa. Mimi ni mbwa unanikujia na kijiti? Bwana apewe sifa. Mimi ni mbwa unanikujia na kijiti? Watakudharau, lakini hawataelewa ya kwamba kuna Mungu aliye ndani yako. Haleluya. Hata unuke manua, Bwana apewe sifa sana. Hata ukuwa unanuka, hiyo haijalishi. Lakini leo hii nakuletea ujumbe nikwambie ni wewe mteule. Wakati kama huu Mungu ni wewe amekuchagua. Haleluya. Wakati kama huu Mungu ni wewe amekuteua, ndiposa malizane na Mfilisti. Haijalishi amewadharau kiwango gani, amewaita mbu, mbwa, amewaona mfai, lakini Bwana ni wewe amekuteua, ndiposa utoe ile aibu. Bwana na apewe sifa sana. Usijipalishe mavazi ambayo huwezi vita nayo. Haleluya. Usijipalishe mavazi ambayo huwezi vita nayo. Vile ulivyo Bwana ndivyo anakutumia. Katika kiwango ulicho Bwana ndipo anahitaji kukutumia. Bwana apewe sifa. Sijui walikuita nani, sijui waliona wewe ni nani, lakini Bwana wakati kama huu, jinsi alivyomteua Daudi kwa ajili ya wana wa Israeli, amekuteua kwa ajili ya ukoo wenu, kwa ajili ya mountain na hata kwa ajili ya taifa, ndiposa uweze kupigana vita. Na hizi vita ninazozungumzia ni vita vya kiroho. Haleluya. Kwa sababu nilisema ya kwamba vita vyote hauwezi vita ukiwa mwanadamu wa kawaida. Ukiishi maisha ya wanadamu wa kawaida, vita itakulemea. Ni lazima uingie katika maisha ya kiroho. Bwana na apewe sifa. Najaribu kujiuliza ya kwamba kwa nini watu ambao like walio Freemason, Illuminati, kwa nini wako matajiri na sisi tunahangaika wa Kristo? Kwa sababu wanatumikia Mungu wao wakimaanisha, na sisi tumekaa. Bwana apewe sifa. Hao watu wameingia maisha ya rohoni, wamtafute Mungu. Kama for example familia yetu wakiambiwa nendo niletee Elijah wanamleta, lakini sisi wa Kristo tukiambiwa dunia kidogo tunachoitishwa hatutoi. Bwana apewe sifa. Kidogo tulio nacho hatutoi. Biblia pia inasema asiyefanya kazi, hiyo fasi inajaribu kusemaje? Asiye like mwenye ako na talanta haifanyishi kazi, itachukuliwa ipewe mwingine. Kwa nini talanta ulio nayo ichukuliwe ipewe mwingine na unamjua Mungu na umeokoka? Simtumikie huyu Mungu. Ndiposa aibu ambayo imeingia katika neno la Mungu Uitoe, uiondoe. Bwana na apewe sifa. Ndiposa aibu ambayo iko kwa ukoo wenu, eti wameokoka lakini hawana kitu. Bwana apewe sifa. Baba yetu ni mmiliki wa kila kitu, na sisi kama wanawake anatuambia tuombe tutakalo na atatupa. Kwa nini tunaomba na hatuna? Bwana apewe sifa. Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunasema tuna mfalme na mfalme wetu tukimwomba atupei? Walidharau Daudi wakaona kijana wewe huwezi vita, lakini nahitaji nikuambie vile ulivyo. Usihitaji kujua who is next to you. Just serve the Lord as you are. Bwana apewe sifa. Mtumikie Mungu vile ulivyo. Usitake kuangalia wataniona aje, wataniona mimi bado kijana, wataniona mimi ninao kierere. Bwana apewe sifa. Acha waone kierere, ndiposa ukawaokoe, ndiposa ukawasaidie wamjue Mungu, ndiposa ukawasaidie maisha yao ya kesho ibadilike. Bwana apewe sifa sana. Ndiposa Mungu akutumie ili maisha yao ya usoni ikawa ya furaha. Aliyekuwa kijana, alionekana kijana, na Biblia inasema hizo enzi alikuwa 17 years. Bwana apewe sifa. Inafaa tutie moyo sana katika kumtumikia Mungu, ya kwamba haijalishi uko kijana aje, bado Mungu atakutumia vile ulivyo, ukielewa ya kwamba wewe ndiwe amekuteua. Usijione eti uweze vita za Kenya, unaweza kupitia kwa Mungu aliye ndani yako. Iwapo utajielewa wewe umebeba nini, iwapo utamtumikia Mungu ulivyo, Bwana na apewe sifa. Usihitaji kuangalia wana mountain wanamtumikia Mungu vipi, usihitaji kuangalia taifa inamtumikia Mungu vipi, kwa sababu wewe Bwana amekuteua kama Daudi upigane vita za mataifa. Haleluya. Daudi kutoka kiwango ya chini aliyekuwa akapigana vita vya kimataifa. Haleluya. Wafilisti walidharau Waisraeli, lakini Daudi ndiye alitumika kuokoa wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Najaribu kufikia kwamba na Mfilisti ama Goliathi alijigamba sana. Biblia inasema ya kwamba aliangalia huku na huku aone atakayepigana naye, lakini akaona kijana mdogo. Bwana apewe sifa. Akaona kijana mdogo, ndipo akamuuliza, mimi ni mbwa, mimi ni mbwa. Akamlaani kwa miungu yake. Na Biblia hapo imetumia small letter. Small letter inamaanisha miungu ya hii dunia. So alimlaani kwa miungu ya dunia. Hakuelewa ya kwamba kuna Mungu, kuna Bwana wa majeshi. Bwana apewe sifa, anayepigana vita. Haleluya. Aliyopigania wana wa Israeli. Leo hii anahitaji ya kutumikie, leo hii anahitaji ya kutumie, ndiposa upigane vita ambazo zimekuwa kikwazo, ndiposa upigane vita ambazo zimeshukisha heshima ya watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Heshima ya watu wa Mungu imeshuka. Bwana ni wewe anayekuhitaji, ndiposa urudishe ile heshima. Bwana apewe sifa. Imedharauliwa ya kwamba Wakristo ni sisi wao tunaoomba tuboyi. Bwana apewe sifa. Tutamtumikiaje Mungu na tuitwa tuboi? Inawezekana kweli? Haiwezekani. Haleluya. Siseme haiwezekani kwangu. Ai, ama inawezekana kwako? Inawezekana kwako? Nasikia sauti ya watu wawili, kwa hivyo wengine mmebaki. Ile neema Bwana anaenda kuachilia, hao ndio Bwana atawainua. Haleluya. Hao ndio Bwana watawatumikia, watatumika ndiposa wabadilishe ile dharau imekuwa kwa wana mountain. Bwana irudishe heshima, Bwana arudishe heshima ya kipekee. Bwana apewe sifa sana. Bwana arudisha heshima kupitia kwako. Iwapo utasikia hii sauti ya kwamba Bwana ni wewe amekuteua, ndiposa urudishe heshima ya wana mountain. Haleluya. Haleluya.
Kujua ni yepi ambayo yametangulia mbele yetu. Sijui ni yepi yalitangulia, lakini kwa wakati huu, kwa mwaka huu ambao Bwana ametupa, bado mwaka hujazeeka, bado mwaka hujazeeka. Haleluya! Heshima bado inaweza rejea. Haleluya! Katika huduma hii, unajua mara mingi taniseme hii, tumekuwa na mazoea, tunakosa ibada, tunasema tuko kimoja rohoni. I assure you, hatuko kimoja kabisa. Mambo ambayo Mungu ameachilia leo hii ama anaenda kuachilia si yale ambayo ametutazama atayapokea. Bwana apewe sifa. Zaidi ni kwa aliyehudhuria. If God wants to promote you, you will be promoted. Hallelujah. But if you are not there, hiyo imekupita, hiyo neema imepita. I humbly request, kama unahitaji Mungu akuinue, fuatilia na ukuwe karibu sana na madhabahu. Hallelujah. Ukuwe karibu sana na madhabahu. Because I've said, and I will always say, mountain haitabaki vile ilivyokuwa. Hiyo miaka yote ni 7 ama ni 9. Bwana atarejesha hiyo dharau na mwaka mmoja. Bwana atarejesha hiyo dharau, na nimetangulia kusema hiyo kitu uliyo nayo tunapoenda kumalizia, itishie mtu. Bwana apewe sifa. Itishie mtu, yafaa watu hata tusiwe na nafasi. Bwana apewe sifa. Because there is something in the mountain ambayo watu bado hawajaelewa. Bwana apewe sifa. Na wakati kama huu, mwaka kama huu, mataifa inafaa ielewe ya kwamba we are the chosen one in Nairobi. Hallelujah. We are the chosen one in Nairobi, in Reuben. Hallelujah. Anga ya Reuben inafaa ishikwe na mountain. Ai, nani ananipata? Anga ya mountain inafaa ishikwe na anga ya Reuben inafaa ishikwe na mountain. Haijalishi maisha ya kwanza yalikuwa vipi, haijalishi hiyo miaka yote tumedharauliwa aje, lakini huu ni mwaka wetu ambao Bwana amesema we are the chosen one to bring the change. Hallelujah. Daudi, mstari wa 49. Daudi akatia, tutasoma Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Haleluya. Kama utamtumikia Mungu ndani ya kweli na ndani ya roho, hautaingia kwa vita na ushindwe. Bwana apewe sifa. Hautaingia kwa vita na ushindwe. Ukitoa neno moja linafyatua. Bwana apewe sifa. Daudi hakuchukua mawe mbili, alichukua jiwe moja. Alivyoweka mkono wake, alitoa jiwe ambalo lilimalizana na Goliathi. Bwana apewe sifa. Hakujaribu trial and error. Wakristo tumekuwa tukijaribu Mungu. Kweli Mungu anaweza? Ni kama hawezi. Tunaangalia yule mganga sana sana wa Kitui. Bwana apewe sifa.
Si ndio? Tumekuwa na hiyo tabia. Daudi alivyoweka mkono wake mfukoni, alitoa jiwe ambalo limalizana na Goliathi. Bwana apewe sifa. Tusifanye trial and error kwa Mungu. Hallelujah. If you not try that one, God will use you. Na neno moja tu utakayotoa litamalizana na Goliathi ambaye anakutatua, ambaye amekuwa akikusumbua. Hilo jiwe moja tu ndilo litakalomfyatua. Haijalishi amevaa silaha gani, haijalishi amejiandaa kiwango gani. Najaribu kufikiria kwamba vile mimi ni mfupi, Biblia inasema Goliathi alikuwa mrefu. Yaani alijaribu kuangalia huku na huku, akaona kakiboi, akaona kakitu. Goliathi ameweza kuwa amekuona kakitu, lakini leo hii nakwambia kwamba hata akikuona kakitu, ukijaribu kuweka mkono wako mfukoni, jiwe ambalo utalichukua ndilo litakalo malizana naye. Bwana apewe sifa. Hata kama ako na ngao, hiyo ngao utaipita na umgonge chini. Halo, umfyatue risasi aende chini. Bwana apewe sifa. Haitakuwa wana wa Mungu tumedharauliwa miaka yote. Ni wakati ambapo sisi wana wa Mungu tunafaa tuchukue hatua. Ni wakati ambapo sisi wana wa Mungu hatua tunazochukua zinafaa zikuwe za kiroho. Amen. Si hatua tu tunajaribu ni kama huyu Mungu hawezi. Tunachukua hatua ya imani ambayo Daudi alikuwa nalo. Hata brother yake Eliabu alianza kumdharau, mfalme akamdharau, and then Goliathi akamdharau. Yafaa hatua ambazo tutachukua zikuwa hatua za imani, ndiposa tumalizane na hii mambo yote, hii madharau yote ambayo imekuwa kwa neno la Mungu. Nyinyi mnaona aibu ambayo iko kwa neno la Mungu? Mnaiona? Sitaki kujaji mtu kama kusema nini, lakini ni aibu mingi ambazo ziko na kwa neno la Mungu. Sisi ambao tuliokoka hatuna tofauti na watu wa dunia. What they are doing, hata sisi tunaifanya. Hiyo ni aibu kubwa sana ya neno la Mungu. Na tukifika kwa madhabahu tunatangaza ukuu wa Mungu. Inafaa ionekane kupitia mountain. Bwana apewe sifa. Kupitia mountain ionekane ya kwamba wana mountain ni watu wamejiamulia, jinsi ambavyo Daudi alijiamulia, ikuwe namna gani itamalizana na Goliathi ambaye ameleta aibu hii yote kwetu, itamalizana naye. Na sisi tunafaa tujiandae kwa vita siku ya leo, ya kwamba aibu ambayo imekuwa kwa neno la Mungu ni sisi ambao tutatoa ile aibu yote, ile vita neno la Mungu linapigwa, ni sisi ambao tutamalizana hiyo vita. Tusijaribu try and error kwa Mungu, tujue ya kwamba Mungu anatenda, Mungu anabadilisha, Mungu anainua. Apewe sifa sana. Ninaomba tukimalizia tuchukue hatua za imani. Bwana apewe sifa sana. Tuchukue hatua za imani, tusifananishe na dunia, tusifananishe na dunia. Na Mungu aliyemteua Daudi atajidhihirisha kwetu, kwa sababu leo hii ni sisi ametuteua, jinsi alivyomteua Daudi katikati ya wana wa Israeli, katikati ya familia ya Jesse, na kwamba Samueli Alivyokuwa anamchagua mfalme, alimwangalia Eliabu akasema huyu ndiye Mungu amemteua, lakini bado Mungu akamkataa, akasema si huyo. Wote wakapita mbele ya Samueli na hakuna, wakiwa nane, hakuna mmoja mafuta ilimwagika. Ndipo Samueli akauliza hakuna mwingine? Ukaletwa kijana. Jesse anasema kuna kijana aliye malishoni. Kuna wana walio malishoni. Bwana apewe sifa. Na hao Bwana ndio wanaowahitaji kupitia kwako. Hapo najua hujanielewa. Kuna wana walio malishoni wanaohangaika duniani, ambao hawajamjua Mungu, ambao wako huko kwa mambo ya kawaida. Bwana anahitaji akutumie kuwateua kama wafalme. Hilo usipofikiria vizuri itakuchanganya. Nairudia tena. Kuna wana walio malishoni ambao wako kwa mambo ya kawaida. Unao kazi, najaribu kusema unayo kazi kuhubiria watu Injili. Tusiseme kuhubiri ni kwa eti wanaosimama wahubirie watu kwa madhabahu. Sisi tumo wakati kama huu ndiposa tuhubiri Injili, uwahubirie hao wakuja kwa Yesu, kwa sababu ni wewe umeteuliwa, ni wewe Bwana amekuteua ili ulete mabadiliko ya kiajabu. Bwana apewe sifa. Ni wewe Bwana aliyekuteua ndiposa ukanyange kichwa cha Goliathi. Bwana apewe sifa. Yaani Daudi alivyomwona Goliathi, Biblia inasema ya kwamba Goliathi aliendelea kukaribia. There was a battle line. Tuseme kama vile barabara iko, wana wa Israeli wako ng'ambo hii na wana wa Filisti wako ng'ambo ile ingine. Biblia inasema Goliathi alijaribu kukaribia, naye Daudi alimkaribia mbio. Kwa mambo ambayo unapitia, usitembee polepole kwa hii vita, enda mbio mbio. Bwana apewe sifa sana. Usijaribu kutembea polepole, hapo ndipo utapea shetani nafasi ya kupiga. Hapo ndipo utapeana nafasi umalizwe. Daudi angeslack kidogo, angemalizwa na Goliathi. Lakini Biblia inasema alikimbia. Na akimbia akirudi nyuma, alikimbia akimkaribia Goliathi. Na hapo ndipo aliachilia jiwe. Yaani wakati ambapo unakimbia before maadui wajipange, unamalizana nao. Bwana apewe sifa. Yaani wakati unakimbia utawafikia maadui before wajiandae kwa ajili yako. Lakini ukislack maadui watakufyatua mapema asubuhi. Bwana apewe sifa. Na sisi Wakristo si watu wa kufyatuliwa, ni sisi tunafaa tufyatuane. Ni sisi tunafaa tumalizane. Haleluya. Ni sisi tunafaa tukanyange kichwa ya Goliathi. Goliathi hafai kutukalia. Kama Wakristo ni sisi tunafaa tumkalie kichwa na tumkate shingo na hiyo kisu yake na hiyo panga yake, tumkate kichwa yake. Haleluya. So katika hii vita usipie shetani nafasi kidogo. Kimbia kwa vita. I'm a soldier in the army, my soldier in the army, I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the army of the Lord. I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the army, I'm a soldier.
Soldier, I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the. Ingekuwa kuna nafasi tungeipiga live, tuonyeshe vile soja yuko. Bwana apewe sifa. Tupige kama soja kidogo. Hallelujah. Because we are the soldiers in the army. Hallelujah. We are the soldiers in this army of the Lord. And it will be known that our Father is able. Bwana apewe sifa sana. Na itajulikana Baba yetu ndiye mwenye vita. Hallelujah. Si Mungu akutumie leo hii as a soldier in this army. Mungu akutumie tu kama askari kwa hii vita, ndiposa makuu ambayo yanatarajia kutenda ukawe ndani. Bwana apewe sifa. Ndiposa uweze kukalia Goliathi. Kimo chake kinaweza kuwa kirefu, anaweza kuwa na silaha zote za vita, lakini uwezo wa vita ni Baba yetu aliye mbinguni. Mchana wa leo hakutumie katika hizi vita, ndiposa lile dharau ambayo limekuwa kwa neno lake liondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mchana wa leo ainue mtumishi. Mungu mchana wa leo ainue Daudi ambaye atapigana vita na wana wa Filisti, ambaye atapigana vita vya Wafilisti, ndiposa ile heshima irudie, ndiposa ile heshima iliyokuwa kwa wana wa Israeli irudi kwetu. Haleluya! Ile heshima ya kwanza iliyokuwemo irudi, ile heshima iliyokuwa na wana wa Israeli. Ni wana ambao unatumika na Mungu. Na wakati kama huu Wafilisti ambao hawamtambui Mungu ndio wanaopigana nao. Watu wasiomjua Mungu wanapiganaje na watu wa Mungu? Ni wakati wetu, na naomba zaidi Mungu akutumie, wajue ya kwamba you are serving a living God. So I may know you are serving a living God. Auabudu Mungu wa dunia, auabudu Mungu wa kavonocha. Bwana apewe sifa. Auabudu Mungu asiye na uwezo, unaabudu Mungu anayetawala, unaabudu Bwana wa majeshi. Najulikana leo hii ya kwamba Mungu unayemwabudu ni Bwana wa majeshi. Najulikana ya kwamba Mungu unayemwabudu anapigana vita, haupigane vita wewe, lakini anapigana vita mwenyewe. Watakuwa watumwa wako kwa jina la Yesu. Waliokuandalia vita, waliotuandalia vita watakuwa watumwa wetu kwa jina la Yesu Kristo mchana wa leo. Waliotuandalia vita watakuwa watumwa wetu. Waliopigana vita watakuwa watumwa wetu. Waliona hatufai, waliona hatuwezi, waliona sisi ni watu wa chini, watakuwa watumwa kwa jina la Yesu Kristo. Watumwa wetu. Simama na mguu wako na mwambie Bwana akutumie kama chombo. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Mwambie jinsi ameleta ujumbe wake mchana wa leo, akutumie kama chombo.
Yesu simama, ndiye mwamba ni salama, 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 salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Simama na miguu yako sasa. Simama na miguu yako mahali ulipo sasa. Masaa imefika. Na mkono mmoja wekelea kwa kiti haina mtu. Kuna kiti haina mtu. Weka mkono wako. Nifishe nafasi yako. Nifinyange, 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 nitoshe nafasi yako. Nifinyange, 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 nitoshe nafasi yako. Nifinyange, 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 nitoshe nafasi yako. Inua mkono wako juu. Maombolezo inasema wale wanatufuata ni wengi, lakini Bwana anaenda kutusaidia. Bwana atatupigania katika kila vita. Nifinyange, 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 nitoshe nafasi yako Baba. Mwambie Bwana akupatie ushindi usio wa kawaida. Mwambie Bwana nifinyange, nitoshe katika nafasi. Kuna watu wamekudharau, wakadharau nyumba ya kwenu, wakadharau maisha yako. Mwambie Bwana nifinyange na unipe uwezo Jehova, nipe uwezo na mamlaka kule ninaenda nikashinde, kule ninaenda nikafaulu kwa jina la Yesu. Nitamkia baraka tunapoenda kukumbukana. Nitamkia baraka, mwambie Bwana nipe nguvu mpya. Ninapotoka mahali hapa Yesu Kristo, njia zangu zikawe sawa. Bwana nifinyange nitoshe kwa nafasi yako. Asante Yesu, mfalme wa falme, maana atasikia maombi yako leo. Yes, Lord. Inua mkono wako tukapate kuomba sasa. Asante Yesu kwa ajili ya neno lako. Kuna watu unawatafuta, Yesu Kristo utawainua katika boma hizi. Najua kuna watu wa kutegemewa, wengine Mungu ishie milele watajiamulia kutembea na kuchukua mawe yale yanastahili. Wengine watachukua silaha zile zinastahili. Kwa hii boma kuna watu Mungu anaenda kuwainua kwa kiwango kingine. Unasema wale wanaotufuata ni wengi na wako katika shingo zetu. Ukasema tena kwa Maombolezo 5. Ukasema sasa hatuna nafasi ya kupumzika. Leo kuna magonjwa, kesho ni mauti. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akupee mamlaka, Bwana akupee ushindi. Kule.
Unakokwenda ukashinde, na maneno yale utaenda kutamka, magonjwa yote yakatii maneno yale utaenda kuongea. Bwana akakuinue, Bwana akakubariki. Asante Jehova kwa ajili ya neno la leo. Bwana alifuatilie ukalitimize katika mioyo yetu. Mipango yote ambayo imepangwa Yesu Kristo na maisha yetu, mipango mibaya ya kuzimu haitakuwa na uwezo Yesu Kristo, maana utachukua ushukani, utaenda kutetea kila mmoja wetu. Wafunike na damu yako tunapoenda kufungukana leo. Yesu Kristo, kule wanakokwenda neema ikawafunike, damu yako Bwana ikawasinguke. Kila atakayeinuka kinyume na maisha yao, Jehova Jile, utaenda kuonekana Bwana mtu aine katika ule moto. Asante Jehova, maana utatawala. In Jesus name we pray. Amen. Pigia.